Ah, hii imekamata, imekamata.
Ile iko ndani déjà.
Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena siku njema na mchana mwema wa leo jeudi le 2 avril 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za siku ya leo. Kama kawaida, tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea leo tutapeleka kwenye uwanja wa vita kwenye mapigano makali yanaendelea kuripotiwa mu maeneo tofauti. Mu territoire ya Kalehe mapigano ya ngali makali, AFC M23 na wazalendo wako na pigania mu maeneo ya Haut Plateau ya Kalehe. Eneo ya Chambombo mapigano ni makali, ene localité ya Nyalugusha kule kabisa AFC M23 na wazalendo wako napigana kivumbi na jasho. Habari ambazo tumewaletea pia tutawapeleka mu territoire ya Lubero. AFC M23 ilitaka tena kuprogresse ikielekea mweneo ya Kipese, agglomeration Kabambe ambayo walikuwa wameiacha ne walipigwa na habari kabisa zote ziko hapo. Tutawaambia mengi kuhusu mapigano ambayo yaliripotiwa mu maeneo ya Kipese, wazalendo walifasilia yote. Tukiwa kule karibu na materitoire ya Lubero, tutaingia Mwituri. Ituri ADF waliingia mu village ambayo inaitwa Bafwakoa, wakaua watu na mizuza wakaaji wakazilunguza sana. Population wa ile eneo ya Bafwakoa waliteseka sana usiku wa jana wakamkia asubuhi ya leo. Huko huko Mwituri ADF waliteka watu nyara na wako naomba $10,000 ili wawachilie. Nasikia kwamba population wa Ituri wanateseka katika maeneo ya Mpeti na Minjenje, wakaaji waliokuwa wamekimbia eneo hizo wakati AFC M23 ilikuwa ikiondoka pale, walikuwa wamekimbilia maeneo ya Kalembe na Kalonge, walianza kurejea pale na population wapo wanatoa wito kwa gouvernement ya Kongo kuanza kuwasaidia wakaaji wale ambao wako narudia kabisa wakiwa hawana kila kitu. Katika mji wa Goma moto ulichoma nyumba mingi na hapo wakaaji kabisa wengi walijikuta bila kwa kuishi sababu ya ile moto ama ya kisa cha moto huo. Kama kawaida, mnaoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabone ili kuendelea kukuwa nazipata habari zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment na kuzilike habari hizi pia na mzisambaze kwa walio wengi ziwafikie. Msisahau kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ambapo habari zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Gusa hapo kwenye titre pale chini ya titre mu description utapata link yetu, ujiunge nasi kupitia link hiyo. Bila shaka habari zetu zote mtakuwa mukizipata.
Kwetu TV yawaletea habari za kweli tena zenye uhakika
kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Usikose kipindi chetu cha asubuhi, mchana na magharibi, ili uelewe yanayojiri huko.
Habari zetu za mchana wa leo moja kwa moja tutawapeleka mu territoire ya Kalehe kwenye mapigano ni makali. Siku ya tatu mfululizo AFC M23 na wazalendo wako napigana mu territoire ya Kalehe. Ni mapigano ambayo yalianzaka na ni wazalendo ambao wameataki AFC M23 kuanzia maeneo ya Lumbishi kufika katika vijiji vinavyo kupatikana karibu na Katasomwa vikaendelea kunani kukua hatari katika maeneo hayo, mambo yakaendelea kuharibika Chambombo kote kabisa, mapigano yakaendelea kufika kule. Leo asubuhi ya leo mapema mapigano yanaendelea. Siku ya jana tuliwaambia kwamba mapigano yalikuwa yakiripotiwa katika maeneo ya Chambombo na zingine eneo. Asubuhi ya leo tena kulianza mapigano makali kati ya pande mbili katika kijiji cha Chambombo. Mapigano makali ya milipuko mikubwa ya silaha nzito na nyepesi yalianza kusikika pale saa 2 asubuhi na mapigano yakawa yanaendelea kati ya pande mbili mwile eneo ya Chambombo mpaka saa za mchana wa leo. Wazalendo wa MCDP wa General Mike Mike ndio wenye wako wanapigana na AFC M23 katika maeneo hayo ya Kalehe, na ndio wenye wako mwataki kule, wanapenda waone kwamba wanaweza wakaavanse warekipere zile eneo ambazo AFC M23 inazikontrole kwa siku mingi. Molokalité ya Nyalugusha nako AFC M23 toujours na wale wazalendo wako napigana hatari. Wakati mapigano yalianzia Chambombo yaliendelea kusambaa kufika pale localité ya Nyalugusha. Sasa mambo yakaribika, milipuko mikubwa ya silaha nzito na nyepesi ikasikika pale. Population ambao wanakumbwa na mapigano makali ya siku ya tatu mfululizo wanaendelea kukimbia vijiji hivyo, wamoja wakielekea mteritwari ya Kabare, wengine kushuka wakielekea maeneo ya Kalehe yanayopatikana karibu na eneo zile zenye wako wanapigania ndani. Mapigano yanaendelea kukamata hatua nyingine mu territoire ya Kalehe kati ya pande mbili. Wazalendo ambao walianzishaka vita hawasimame, hawachoki, hawastope kabisa, wanaendelea kuwashambulia waasi wa AFC M23 wakiona kwamba wanaweza wakarekipere zile eneo ambazo AFC M23 ilizikamataka mwezi wa pili wa mwaka jana, sababu apres AFC M23 kuingia katika vile ya Goma kwa Avance Minova na mpaka Bukavu njo waliwezaka kukamata hata na zile eneo. Depuis siku hizo hizo walikuwa na wako pale, na leo wazalendo wako maoffensive siku ya tatu mfululizo wanapenda warekipere zile eneo. Macho yetu ingali hapo kabisa, kila wakati tutakuwa tukiwaambia kinachoendelea kwenye ligne de front katika zile eneo. Matokeo tutakuwa tukiyawapa mabadiliko yoyote pale kufuro kabisa. Tuko pale tano kwa tano kwa ajili ya kuambia chochote ama kuambia mambo jinsi yako naendelea kwenye ligne de front pale Kalehe. Kwengine kwenye kuko naendelea kuripotiwa mapigano ni mterritoire ya Lubero, me kule mterritoire ya Lubero AFC M23 ilipigwa na ikafukuzwa na wazalendo karibu na eneo ya Kipese. Eneo ya Kipese ni agglomeration Kabambi enye FARDC siku ya jana walirenforce ndani wanajeshi wengi ili kusaidia wazalendo katika maeneo tofauti ambayo walikuwa wamekamata. Me nya AFC M23 ilikuwa imetoka ndani na AFC M23 ilikuwa imeanza vita ili kuanza kurejesha zile eneo zote mu mikono yao. Wazalendo waliweza sasa kurepousser AFC M23. Video ndio hii kabisa, muifuate wakati wazalendo walikuwa wakisema koma waliweza kupiga AFC M23 na kuifukuza wakati ilikuwa imewatake mu eneo ya Kipese.
Tunaona hapa ni Mouvement FAR Bari Haki na Amani. Hapa tuko muwanja wa vita wa mapambano kotia Bakipese kwenye adui alikuwa amenyemerea mugine tena Kipese, lakini leo kwa umoja wetu FARDC na sisi wazalendo tumefanikiwa kumuondoa hapo na kumfukuza mbali na wapi na Bianzi. Unaona bile bilima kule, bile bilima kule vyote adui alikuwa ndani. Sasa tumetoka mbile bilima, tumeshamuondoa vyote, yani tunakaribia deja Bianzi saa hii. Yani population bakwe calme, sie tutaendelea kufanya kazi kumuungano wetu wa Bazalendo. Tumekuwa FAR Bari Haki na Amani na Apadeke na FARDC pamoja kwa kupiganisha usalama wa nchi ubaki, population waone kweli gizi watoto wa inji wanapenda inji, wanapigania inji. Tunaomba population Mkuwe calme, mutaona kazi yenye tutafanya. Nasema asante sana kwa wote ambao wanatusapoti.
Hapo nadhani ya kwamba ile video umeifuata bien, au ni wazalendo wa nani wa Synergie Front Nord, wale wenyewe wanapiganaka mu maeneo ya Nord Kivu waliweza kurepousser AFC M23 wakati iliwatake katika eneo ya Kipese, eneo ambayo walikuwa wameondoka ndani hivi karibuni. Wakaaji wanaoishi kule Lubero Centre wenye wako nafuatilia kwa karibu ginsi kabisa mambo yako naendelea kufro, wanasema kwamba AFC M23 ilipangaka kujiondoa muzile eneo ili ianze kurejea na iko napigana vita ya hali ya juu, ikisema ya kwamba iko na komboa population ambao waliingia kama hatari wakati FARDC na wazalendo walikuwa wamekamata eneo zile. Mashirika ya kiraia kutoka Lubero wanasema ya kwamba AFC M23 kutangaza ke wanajiondoa mzile eneo wakaondoka me kwengine kwenye walitangazaka kwamba wanaenda wakabakia ndani, ilikuwaka ni distraction ambapo wanaamini ya kwamba AFC M23 ilikuwaka imepanga hayo. Nadhani ya kwamba kuhusu hayo tulikuwa tukiyawaambia depuis AFC M23 kuanza kuondoka Mulubero na ikaanza tena kufanya vita, tuambiaka kwamba walikuwa wamefanya distraction me kule wazalendo wako naweza nao ku defendre zile eneo ambazo walikuwa wamezikamata, kiwemo maeneo ya Kipese, Lunyasenge, zile eneo zote wangali wanazikontrole malgre atake za AFC M23 za kila wakati. FARDC ambayo nayo ilirenforce kule iko na wasaidia wazalendo wasije wakaondoka muzile eneo AFC M23 izikamate.
Huyu ni mganga Engonga, mtaalamu mwenye uzoefu na anayekamilika. Anarejesha vilivyoibiwa, mali yako iliyopotea anarudisha bila shaka. Anawasaidia wanawake waliopatwa na matatizo ya uzazi na kuwasaidia kupata uwezo wa kupata watoto. Anatibu magonjwa ya uchawi na matatizo ya akili na kurejesha maisha katika hali ya kawaida. Kama umekwama kazini na hupati mafanikio, mganga Engonga anakusaidia kurudi kwenye maendeleo. Anatibu mikosi na vitu vyote vinavyokuzuia kupata mafanikio. Mwanamke na mwanaume waliotengana, mganga Engonga anawaunganisha na kurudisha upendo wao. Na kama unataka kujua kama mwezi wako na kusaliti, mganga Engonga anaweza kukuonyesha ukweli. Ngao tunafika kila mahali kuwasaidia wateja wetu. Makao makuu yapo Uganda, Kabare, na pia tunapatikana Kongo, Goma. Usisite, mwandikie WhatsApp au mpigie simu kupitia namba +256 70 45 10 381 ili maisha yako yabadilike.
Tuendelee na taarifa zetu. Habari mbichi kwenye uwanja wa vita katika maeneo ya Masisi mu territoire ya Nyamaboko ya kwanza, hali ilirejea kuwa ya utulivu baada ya mapigano makali ya siku mbili mfululizo katika maeneo ya Shoa na Kashovu. Habari za mapigano kule, nadhani kwamba wanaoendelea kuzifuata habari zetu wanajua jinsi hali ilikuwa kwenye ligne de front. Mapigano yalikuwa yakiripotiwa juzi katika maeneo ya Shoa jana wakapigana plutôt jana walikuwa wakipigania Mushoa. Leo asubuhi mapema kulikucha mapigano maeneo ya Kashovu, me hali ilirejea kuwa ya utulivu saa hizi za mchana wa leo. AFC M23 nako walirepousse AFC M23 ambayo ilikuwa mwatake pale maeneo ya Kashovu ili waone ya kwamba wanaweza wakaavance wakamate eneo ile. Wazalendo walirudisha nyuma wakiwa pamoja na jeshi la Kongo, walifanikiwa kudefendre ile eneo ya Kashovu, wakaripuse AFC M23 ikarudia nyuma na eneo hizo za Shoa na Kashovu zingali mu mikono ya wazalendo pamoja na FARDC na hali iko ya utulivu. Wakaaji ambao walikuwa wamekimbilia msituni wako naanza kurejea mwa vijiji vyao pale na kuanza kufanya shughuli zao za kawaida kwa sababu wakati vita vinaendelea kabisa vitu vyote vinasimamaka na situation kabisa ndiyo ile mu Masisi, hali iko ya utulivu, hakuna mapigano yenye yako na ripotiwa kule mchana wa leo katika territoire ya Walikale, territoire inayopatikana na Masisi. Wakaaji waliokuwa na wamekimbia maeneo ya Mpeti na Minjenje wakati AFC M23 ilikuwa imeondoka pale. Mnakumbuka wakaaji wengi walikuwa wakiishi katika eneo ya Kalembe na Kalonge wakiwa kabisa hawana namna ya kuishi huko, wakiwa maji haipatikane, vyakula kabisa kupata navyo ni difficile.
Waishaanza kurejea katika maeneo ya Mpeti na Minjenje kwenye walikuwa na wametokea. Wakaaji hawa jana, plutôt ni juzi ndio tuliwaambia habari kuhusu wakimbizi ambao wanaishi Kalembe, koma wanateseka, wanaishi mu makanisa, wanaishi mu manani, mu mahopitale, wanaishi mu nani, pale ku nani, kwenye watoto wanasomeaka, ku maekole, pale ndio kwenye wanaishi, na pale mu zile eneo zote hakuna kabisa ONG ambayo ilikuwa ikiwasaidia. Walikuwa wakiishi huko wakikaribishwa na wakaji wa eneo zile, wakipewa kabisa vitu vidogo vidogo vyenyewe population walipata pale, na maisha ikawa ni magumu kwao. Mashirika ya kiraia pale Kalembe walikuwa wametoa wito kwa FARDC kuanza kutafuta koma wasaidie wale wakaji. Leo baada ya kuona kwamba maisha ni magumu kule na hali ilisharejea kuwa ya utulivu kule Mpeti na Minjenje, ya FARDC na wazalendo kukamata ile eneo, wako naanza kurudia katika ile eneo. Asubuhi ya leo mapema, kaya kabisa mingi ziliweza kurejea maeneo ya Mpeti na Minjenje wakiwa wametokea maeneo ya Kalembe kule Mukalonge. Na wakati walifika pale, société civile ya pale wanaomba pia gouvernement ya Congo kuanza kuwasaidia wale wakaaji ambao wako narudia mwile eneo wakiwa nako kabisa hawana vitu vyovyote vitakavyowasaidia mu kuishi mwile eneo. Wanaomba gouvernement ya Congo iwasaidie waendelee kuishi kama kawaida maeneo yao pale Mpeti pamoja na Minjenje. Habari zetu zinaendelea, tuwapeleke moja kwa moja katika maeneo ya Ituri kwenye ADF iliua watu wengi, ikachoma nyumba za wakaji. Usiku wa jana wa kuamkia asubuhi ya leo, ndani ya kijiji cha Bafwakoa wakaji wengi waliuawa na nyumba mingi zikachomwa moto wakati wa kuingiliwa kwa waasi wa ADF katika ile village. Attaque ambayo ilikuwa usiku huu ilikuwa kali kali kabisa. Village ya Bafwakoa inapatikana kwenye route nationale numero 4 yapata saa 48 km na eneo ya Mambasa ukielekea Kisangani. Mashirika ya kiraia ya hapo yanasema kwamba village yote yote ya Bafwakoa ilichoma moto mu 60%, donc kwa 60% ya kijiji chote kilichoma moto. Nasikia kwamba vraiment ni kama village yote ambayo ilichoma moto. Moto zile moto za wakaaji wa hapo, véhicules za wakaaji wa hapo zote zikachomwa moto, na wale wa ADF waliua watu wengi na wengine wakawateka nyara wakawapeleka katika misitu. Représentant wa mashirika wa société civile ya pale ambaye anaitwa Jospe Paluku Mboa anasema ya kwamba ADF kabisa leo wako libre ndani ya territoire ile ya Mambasa, na ndiyo maana wako naweza kufanya zile opération kwa sababu wako libre, hakuna traque kabisa za FARDC zenye ziko nafanyika kule za kuwasaka ADF. Anasema ya kwamba population wakuwe makini, wakuwe makini, na pia anaomba FARDC kuingilia kati kabisa, urgemment waingilie kati kwa haraka ili waweze kulinda population wa pale ambao wanateseka na maattaques ya ADF ya hapa na pale. Wanaomba FARDC na UPDF kuanzisha opération katika eneo zile ili kuweza kusimamisha maattaques ya ADF ambayo yanafanyika katika eneo hizo. Tunasema pole sana kwa wakaaji wa eneo ile ya Ituri, pole pole sana kabisa na wakaaji wa pale. Ndugu zangu, kitu ambacho nataka niwaambie ni kwamba wanateseka sana kuhusu na maattaques ya ADF. ADF wao haiko groupe armé yenyewe nasemaka acha tukamate eneo, tukishaikamata tuicontrôle, soit tulete amani, mais wakaaji nao wakuwe na lipa mataxes tuishi nao vile. Hapana, wao wanaingiaka mu village, wakishaingia wanachoma moto vitu vya wakaaji, manyumba, et puis wanaua watu wengine, wanawateka nyara, wanaenda kuwaua kule monani mu misitu, mu mapori. Sasa ADF donc inakuwaka groupe armé enye vraiment sitasema ya kwamba hawakuwake na objectif yao ni kuiba tu, mais hawana ingine mpango kabisa kuhusu Vita vyenyewe wanavyovifanya ni kuua population, wakisha ua tu wanawapeleka wengine msituni kwa ua kule, wanaomba na franka et puis wanaishi vile tu. Sasa wanasikia ADF ni tishio kubwa kabisa kwa population wa maeneo ya pale. Tukiwa kule kule Mwituri, ADF wako wanaomba $10,000 kwa ajili ya kulibérer watu ambao waliwakamataka ama watu ambao waliwatekaka nyara maeneo inayoitwa Muchanga. Warebelles wa ADF wako naomba zile franka kwa familia za watu ambao waliwakamataka kutoka katika ile kijiji cha Mchanga. $10,000 ni franka mingi. Na kitu kingine ambacho wakaji au wa Mchanga wako nacho na tatizo, wanaweza wakacotiser zile franka zinapatikana, mais ADF toujours inaua wale watu. Mchanga inapatikana karibu na Mambasa. Nixon Manzekele anasema ya kwamba wale wa ADF ambao wako na naomba zile franka wako na pana hizi numéro zifuatazo kwa ajili ya kutiako zile franka. Alipana hizi numéro ili kuzipana kwa FARDC waanze kufanya uchunguzi waone ya kwamba zile numéro wanaweza wakazifuatilia na kujua ni wapi kwenye wako, huenda opération zinaweza zikafanyika za kuwaokoa wale wakaaji ambao walikamatwaka na ADF. Numéro ya kwanza ni +243 83 41 75 814. Ya pili ni +243 90 25 49 215. Ya tatu ni +243 90 45 29 396. Zile ndio numéro zenye wako natumikisha wale wa ADF wakiita familia za wale watu na pia wakiomba franka kuzituma kupitia zile numéro. Nasikia que FARDC ikiwa kabisa inaingilia kati na kuanza kutraquer zile numéro kwenye ziko, wanaweza wakapata kwenye wale watu wako na kufanya opération za kuokoa wale wakaaji ambao wako mwatari kule mikono, wakiwa mikono ya ADF. Na kama FARDC haifanye zile opération, population kama nilivyowaambia wanaweza wakacotiser wanapata zile franc. Mais kenye wako nacho na problème ni kuwa wanaweza wakazipata na kuzipana, mais ADF kabisa haitaachilia wale wakaaji, inawaua. Ni grand problème kabisa. Ndugu zangu, merci beaucoup. Hizo ndizo habari ambazo tulikuwa tumewaletea mchana wa leo. Hii ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe kama kawaida, kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie, na muendelee kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ambapo habari zetu mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Merci beaucoup, mchana mwema, tutapatana ndani ya habari za jioni ya leo. Merci beaucoup.